Katika kiti na sio kawaida yetu. Na umekaa kwa ishara ya huzuni, sijajua shida nini. Kaka yangu Matulanya, hebu tuambie sisi kama wanafamilia wako, mbona upo kimya?
Ninaendelea kutekewa kwa majibu ambayo unayatoa ndugu yetu. Nasi ukiendelea kuwa nayo hali tutaendelea kusikitika kama wewe ambavyo upo kimya mpaka wasaa huu.
Na hata hatuwezi kuzungumza kwa lugha ya ishara.
Yeah.
Sasa wanavyotujibu kwamba yani rafiki yetu sijui leo imekuwaje. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii hali wewe mwenyewe nadhani unaishangaa. Kila siku amekuwa akiongea, leo yupo kimya. Kakangu Emmanuel Matulanya yupo busy anasoma. Shida nini? Sema kitu.
Ukimya wenye matumaini.
Ukimya wenye matumaini. Karibu katika somo la Mohamed Mugase linalosema ukimya wenye matumaini. Kaka yetu alikuwa amekaa katika ukimya wenye matumaini. Naamini umekaa katika ukimya wenye matumaini. Sema kitu kwa mpenzi mtazamaji.
Unapokuwa ukipitia mambo mengi magumu katika maisha, kuna muda ambapo inakulazimu ukae kimya. Na kukaa kimya haimaanishi ya kwamba umekata tamaa. Mungu anazalisha tumaini jipya ndani yako.
Amina.
Ambatana pamoja nasi katika somo linalosema ukimya wenye matumaini. Wakati praise team wanaingia, mimi naitwa Emmanuel Matulanya.
Nami ni Merisiana Mafuru.
Yafeti Tweve, karibuni.
Karibuni.
Amina.
Tumsifu Mungu, Mwana wa upendo, aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tumsifu Mungu, Roho Mtukufu, akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tumsifu Mwana aliyetufia, ametukomboa na kutuongoza. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tumsifu Mungu wa neema yote, aliyetoa dhambi akazifuta. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Iwe nawe pia.
Ikiwa unayo furaha tunaweza kupungiana mikono pale ulipo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha wote ambao tuko katika viwanja hivi, lakini pia ambao mnatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, karibuni sana katika mikutano yetu ya jioni ya leo, tunapoendelea na semina hizi za pekee. Mungu awabariki wale ambao mmekuwa waaminifu kuhakikisha mnahudhuria katika mikutano hii ya pekee. Mungu asiwapungukie. Niwaalike sasa tuombe tunapohitaji kulichunguza neno katika masaa haya. Asante rafiki yetu Yesu unayetupenda. Si tu kwamba unatupenda kawaida, bali unatupenda kiasi ambacho ulitoa maisha yako kwa ajili yetu. Ni kweli kwa kupigwa kwako tumepona, lakini pia kwa kupigwa kwako tumesamehewa. Nipe mamlaka na uwezo katika jioni hii tena. Nipe zile busara zitokazo mbinguni, si za kwangu, kwa ajili ya watoto wako. Katika jina la Yesu, amen. Katika jioni ya leo ninawakaribisha katika mwendelezo wa mikutano yetu. Leo ikiwa ni siku ya 10 toka tulipoanza mikutano hii rasmi, tukitegemea kumaliza mikutano hii tarehe 26. Niendelee kuwakaribisheni nyote, karibuni sana katika viwanja hivi. Lakini wale ambao mko mbali, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapigania mnapojifunza. Asanteni kwa wale ambao mnashiriki kujifunza pamoja na marafiki zenu mahali popote. Mungu akawaonekanie na kuwapigania sana. Katika jioni hii ya leo ninalo somo ambalo nimelipatia kichwa cha habari kisemacho ukimya wenye matumaini. Unajua kuna siri ambayo watu wengi hawaijui. Mara nyingi mtu yeyote anayefanya mambo yake kimya kimya bila kuzungumza, mtu yule ambaye anapoona situation fulani katika maisha yake ngumu, lakini yeye yupo kimya, mtu yule ambaye anapotakiwa kuzungumza neno, anapotakiwa kusema neno, yupo kimya. Mara nyingi sana wale ambao ni wakimya katika mapito yao na si wepesi wa kuzungumza, si wepesi wa kufanya maamuzi, si wepesi wa kutaharuki kwa taarifa yoyote ile, ni watu ambao ndani yao wanafanya maamuzi yaliyobeba tumaini katika maisha yao. Na ndiyo sababu epuka sana kujibu kila swali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna baadhi ya watu ambao kila swali linapoulizwa ana majibu. Hivi ulishawahi kuwa na rafiki ambaye kila unapomtajia anapafahamu? Kila mtu unayemtaja anamfahamu na ni rafiki yake? Yaani ukitaja mtu ambaye hukutegemea kama anamfahamu, huyo namfahamu, huyo tulikutana tukiwa na mjomba wangu, na fulani, huyo nakumbuka kipindi fulani nilienda sehemu nikamkuta fulani. Yaani mtu ambaye ana majibu kila anapoulizwa. Epuka sana kujibu kila swali. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Naye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yule umpendaye hawezi. Biblia inatupa kisa cha mtu mmoja anaitwa Lazaro. Na Biblia inasema Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Yaani miongoni mwa marafiki ambao walikuwa karibu na Yesu, achana na wale wanafunzi, tunazungumzia wale marafiki. Lazaro alikuwa ni mmoja ya rafiki mkubwa sana wa Bwana Yesu. Na kwa sababu ya urafiki ambao Lazaro alikuwa nao pamoja na Yesu, ndugu zake Lazaro walifahamu fika watakapomwambia Yesu kwamba Lazaro ni mgonjwa, walitegemea Yesu atalibeba kwa uzito na kwa haraka atafika kumwona Lazaro, kwa sababu Yesu na Lazaro walikuwa marafiki. Kina Mariamu akaamini taarifa hii itakapomfikia Yesu, lazima Yesu aje kwa haraka. Moja katika vitu vya msingi ambavyo kama wanadamu tunavihitaji ni faraja kutoka kwa marafiki zetu, hasa pale tunapopita katika changamoto ngumu za magonjwa. Wengi sana tunapenda faraja. Ndiyo, na faraja ya kwanza ni faraja ya wale marafiki zetu waliotuzunguka. Hawa wanafanyika faraja ya kwanza. Kwa hiyo kina Mariamu walijua fika Yesu akipata taarifa kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu atafika kwa haraka. Lakini tunapoendelea kusoma mstari wa 4, Biblia inasemaje? Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Biblia inasema japo Yesu aliwapenda, cha kwanza Yesu ananena. Wakati Yesu akinena, Mariamu hasikii na wala Lazaro hasikii. Wakati Yesu anasema ugonjwa huu si wa mauti, hii kauli Lazaro hasikii wala Mariamu haisikii. Lakini Biblia inasema Yesu aliposikia hii habari bado hakwenda, alikaa siku mbili, alikaa kimya. Na wakati anakaa kimya, kumbuka Lazaro anaumia. Wakati anakaa kimya, kumbuka Lazaro ni mgonjwa, anahitaji faraja ya rafiki yake, anahitaji faraja ya Yesu. Lakini Yesu mwenyewe aliposikia tu taarifa, Biblia inasema alikaa kimya siku nyingine mbili zaidi. Tunajifunza nini? Tunachojifunza, Yesu hakutaka kufanya haraka juu ya taarifa za ugonjwa wa Lazaro. Na kwa nini? Kwa sababu Yesu anatamani kupitia Lazaro wema wa Mungu, ukuu wa Mungu si tu uonekane kwa kina Lazaro, bali uonekane kwa jamii yote na miji yote na maeneo yote ya Uyahudi. Yesu anataka kutengeneza jambo ambalo si tu kwa ajili ya Lazaro, bali anataka kutengeneza jambo ambalo ni kwa ajili ya kugusa Wayahudi wengi ambao imani yao iko mbali zaidi na Mungu wa mbinguni. Kuna mahali ambapo utapita katika magumu, na hayo magumu unayopitia utamuomba Mungu sana, Na si tu kumwomba Mungu, utamlilia Mungu sana, lakini yako maneno Yesu anayosema ambayo wewe huyasikii, ila yeye anasema ugonjwa huu si wa kufa. Ndiyo, kuna mahali Mungu anasema changamoto hii si ya kufa. Huenda ni kweli inakunyima usingizi, usiku hulali vizuri, maisha yako hayana amani kwa sababu ya hii changamoto. Lakini Yesu anapokutazama angali akisema hii changamoto si ya mauti, bali ni ili utukufu wa Mungu uonekane katika changamoto hiyo. Sikiliza, Yesu alinyamaza kimya, hakwenda. Na unapoendelea kusoma kisa hiki, Lazaro aliendelea kuugua, akaumwa sana, akaugua, na mwisho Biblia inasema Lazaro akafa. Wakati Lazaro anakufa, si tu kwamba Lazaro amekufa, lakini Biblia inaonyesha pamoja na kwamba Lazaro amekufa, lakini bado Yesu amekaa kimya. Ndiyo, si tu kwamba anafahamu kwamba Lazaro amekufa, ndiyo anafahamu, lakini amechagua kukaa kimya. Na pamoja na kwamba ni msiba wa rafiki yake, lakini wakati wanazika, Yesu hakwenda kaburini kwa ajili ya mazishi. Yesu alipoona Lazaro amekufa, bado alikaa kimya. Akakaa kimya. Kuna mahali rafiki yangu kwenye maisha yako, Mungu anapotaka kukutengeneza kuwa mtu fulani katika jamii. Unajua Mungu ndiye mwenye utashi wa kutengeneza na kuyasanifu maisha ya kila mwanadamu. Mungu anapotaka kukutengeneza ili uwe mtu fulani ambaye ni wa thamani sana katika jamii, kuna mahali Mungu atanyamaza kimya ili katika yale unayopita, mwisho wa mapito yako iko sauti ya matumaini ambayo Yesu anasema changamoto hii si ya kufa, bali ni ili Mungu atukuzwe ndani ya changamoto hiyo. Ndiyo, kuna namna Mungu ananyamaza kimya. Unaweza ukawa unaomba sana, unamlilia sana, lakini kwa sababu yeye angali akiona mbele, bado anakusanifu ili uwe mtu fulani wa thamani na wa maana katika jamii. Sikiliza, kunyamaza kimya kwa Mungu si kwamba Mungu hakuoni. Na sehemu ambapo watu wengi tunakosea ni pale ambapo tunaona ukimya wa Mungu na tunatumia ule ukimya wa Mungu kama fursa ya kuamua kufanya mambo yetu wenyewe. Kuna mahali ambapo tunatumia ule ukimya, ule muda ambao Mungu anakutengeneza, anakuambia kijana wangu, baba yangu, mama yangu, ngoja nikusanifu namna ninavyotaka. Wakati Mungu anakutengeneza, hapa ndipo shetani anatumia ule ukimya wa Mungu na kuleta kwako kama fursa ya kufanya maamuzi yasiyofaa. Unapoona Mungu amenyamaza mahali, jua kwamba hapa Mungu ananiandaa kwa ajili ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako usitake kufanya maamuzi haraka wakati Yesu amenyamaza. Kuna watu wengi wanafanya maamuzi ya haraka. Anapoona kwamba Mungu amechelewa kumpa hitaji fulani, Mungu amechelewa kumpatia kazi, hajapata kazi. Anapoona Mungu amechelewa kwa jambo fulani analotegemea, Ibilisi anajipenyeza pale, anakuambia Mungu amekwisha kuacha, Mungu hayuko na wewe, Mungu yuko mbali na wewe. Unachoweza kufanya, hebu jiongeze, tafuta namna ya kujiongeza, jiongeze tu. Ndio, wewe usisubiri. Unajua hata hivyo unazeeka, tafuta tu mtu tu, alafu huyo mtu tengeneza naye tu uzao, zaa naye tu katoto kamoja. Hata hivyo Mungu ni wa rehema. Unajua kuna namna ambavyo Ibilisi anakuletea majibu yasiyo sahihi wakati ambapo Yesu amenyamaza kimya akiwa anakutengeneza. Unajua Lazaro, Biblia inasema akafa. Yesu bado yuko kimya. Sasa tunaona kitu cha ajabu katika ule mstari wa, tukianza kusoma ule mstari wa 30, tukianza kusoma mstari wa 32. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo, sasa Yesu baadaye ya Lazaro kufa amekaa kaburini siku 4, ndipo Yesu anaenda na kumwona. Alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangelikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Yesu ameuliza, mmemweka wapi? Wanamwambia, Bwana, njoo utazame, njoo uangalie mahali ambapo tumemweka. Biblia inasema Yesu alipotazama akalia machozi. Swali la kwanza, kwa nini Yesu alie machozi? Na wakati yeye ndiyo huo ufufuo, lakini kwa nini analia machozi? Kwa sababu ana uwezo wa kumwamsha Lazaro. Lazaro akawa mzima, akawa hai tena. Lakini swali la kujiuliza, nini kilimfanya Yesu alie machozi? Yesu alipotazama mioyo ya Wayahudi, alipotazama vikao vinavyoendelea katika mioyo yao, alipoona wanalia, na wakati wanalia, wanalia tu kwenye ule muonekano wa kawaida, lakini vile vilivyo mioyoni mwao. Kumbuka kwamba Yesu ameruhusu, amekaa kimya mpaka Lazaro akafa ili Wayahudi wamuone Mungu kupitia Lazaro. Yesu anapotazama mioyo yao analia machozi. Kuna mahali Mungu akitazama imani zetu analia, akiangalia namna tunavyomtegemea, akiangalia namna tulivyo na mashaka naye, akiangalia namna tulivyo na wasiwasi, akiangalia namna anavyotuita kwa upendo tunakaa kimya. Kuna namna Yesu akitutazama analia machozi. Na alipoona Wayahudi wanalia, huenda walikuwa hawalii tu kwa sababu ya maumivu ya msiba. Unajua si kila anayelia msibani ameumia. Bwana asifiwe. Si kila anaye, unajua nchi zilizoendelea kule unakuta watu hawana ndugu. Hasa kwa sababu hawana ndugu, mtu akipata msiba anakodi waliaji. Na unajua mliaji aliyekodiwa analia kuliko aliyefiwa. Yaani yule ambaye ni special, yupo kikazi zaidi, analia kuliko mfiwa mwenyewe. Na wanaliaga kweli. Tanzania bado huko mbele mbele huko watakuja waliaji. Ziko kampuni kabisa wanakodi, wanakuja wanalia vizuri mpaka wanakuuliza, baba umeridhika au tuongeze? Tulie na chanyongeza. Yaani wapo. Sasa haijulikani hawa Wayahudi walilia kwa sababu ya maumivu au kwa sababu ya wajibu. Wako pia ambao wengine wanalia, jamani, huyu mtu alikuwa rafiki yangu, nisipolia msibani watanionaje? Hata kama una machozi unajikaza tu, bora tu yatoke. Ukimuuliza kwa lazima tu nimlilie, takiwa nimlilie, watu wasinielewe vibaya. Lakini Yesu alipowatazama alilia machozi, machozi. Na alipolia machozi akasema nini? Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Unaona sasa, inawezekana kweli una huzuni kabisa ya msiba afu unaanzisha vikao kama hivi. Wanamuona Yesu analia, wanasema hebu tuweke pause kwanza kulia. Hebu jamani, angalieni jinsi anavyolia.
Ina maana huyu aliyetenda yale yote hakuweza kumfanya na huyu asife. Ngoja niwaambie, kuna mahali maneno tunayotamka katika vinywa vyetu vinatufanya tuwe mbali na Mungu, lakini bado Yesu amekaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alilia zake, lakini baadaye akakaa kimya. Ndipo mstari wa 38 Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Ule muda ambapo Lazaro ananuka, ule muda ambapo Lazaro amekaa kaburini siku 4, na ndio wataalamu wa afya wanafahamu mwili wa mwanadamu, fikiria umewekwa kaburini siku 4, halafu Yesu anasema liondoeni jiwe. Martha kwa sababu anafahamu hali ya kibaiolojia kwamba mwili umeharibika, anasema ananuka sasa. Yesu anasema no, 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 liondoeni jiwe, maana ni kazi yangu kudili na vile ambavyo vinaonekana vinanuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Yesu atanyamaza kimya mpaka ile stage ya mwisho unaona harufu ya kunuka kwa majaribu unayopitia. Hapo ndipo Yesu atasema liondoeni jiwe. Na kwa nini Yesu anasema waliondoe jiwe? Hili jiwe, kwa nini Yesu asiliamrishe jiwe likae pembeni na Lazaro aamke? Yesu anachotaka ni hii familia ishike jiwe kwa mikono yao. Tendo la kushika jiwe, tafsiri yake wanaonyesha imani kwamba hiki kinachofanyika kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Yesu halazimishi kutenda muujiza. Ndiyo, anataka imani yako uondoe jiwe, ili ukishaondoa jiwe, vile vinavyonuka Yesu adili navyo na kuvifanya hai tena. Alikaa kimya ili mwisho wa ule ukimya kuwe na matumaini. Mungu anapokaa kimya katika maisha yako, anatengeneza kitu cha muhimu sana na cha thamani. Hem, jaribu kufikiria Ibrahimu aliyeahidiwa baraka za mtoto, lakini Mungu alinyamaza. Alinyamaza mpaka siku za Sara, ule mzunguko wa mwanamke ukakoma. Mungu bado akanyamaza. Muda ulipofika, wale malaika walipopita wakamwambia, sikiliza Ibrahimu, Mungu atatenda kile alichokuahidi. Ibrahimu akasema, Sara ni mzee sana na mimi nimezeeka. Mungu akamwambia, hapana, Sara si mzee. Mungu anapotaka kufanya jambo hazuiliwi na uzee. Haleluya. Uzee si kikwazo, si kikwazo. Mungu hazuiliwi na uzee. Ambia uzee, kwangu hakuna uzee. Sara alibeba ujauzito akamzaa Isaka, mtoto ambaye Mungu alimuahidi miaka mingi. Na hapo najifunza nini? Tunajifunza kuwa na subira wakati Mungu anapokaa kimya. Uwe na subira wakati Mungu anapokaa kimya, nyamaza. Hata kama unaona siku zinaenda hujaolewa, hujaoa, nyamaza, usiharakishe mambo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea tu kunyamaza. Kuna mahali Mungu ataleta muujiza, kuna mahali atakuonyesha kwamba mimi ni Mungu katika maisha yako. Yesu anasema liondoeni jiwe. Ni kazi yao kuliondoa jiwe ili Lazaro aamke. Mstari ule unaofuata, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Katika kisa hiki huoni Yesu akiomba Lazaro afufuke, ila tunamuona Yesu akisema nakushukuru kwa kuwa Baba unanisikia. Ni wapi ambapo Baba alimsikia? Unaposoma mwanzo wa kisa, Yesu anasema huu ugonjwa si wa mauti, na hii Ambayo Yesu alisema ilikuwa ni makubaliano kati ya Mungu na kati ya Baba na Mwana. Hawa wamekaa kikao, ndio wamekubaliana kwamba ugonjwa wa Lazaro si wa kufa. Ngoja nikwambie hili usije ukasahau. Achana na wale ambao wanakusema, wanakusimanga, hawaoni thamani yako. Ndio unawasaidia lakini hawajali, unatoa fedha lakini hawajali. Achana nao. Yapo makubaliano kati ya Mungu na Yesu, na makubaliano hayo mwisho yanatumaini. Bwana Yesu asifiwe. Usijali, usikatishwe tamaa na changamoto yoyote, usiumizwe na lolote, kwa sababu Mungu anajua thamani yako. Yesu anasema, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Mstari wa 42, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliye nituma. Kifo cha Lazaro ni kwa ajili ya mkutano waliokusanyika pale. Ndio, kuna mahali ambapo Mungu anaweza kuruhusu jambo fulani litokee, ili hilo jambo linapotokea iwe ushuhuda kwako na kwa jamii. Kuna mahali Mungu anasubiri kukubariki. Wale wanaokupiga vita kazini, wewe usiwachukie tena, usiombe wahamishwe kituo cha kazi. Mwambie Mungu, acha wabaki hapa hapa, ili unaponibariki wajionee kwa macho, wasisimuliwe. Bwana asifiwe. Yes, kuna mahali unapaswa kuombea adui zako wabaki kazini. Wale wanaohangaika kukupiga vita, kukusimanga, kusema unajidai, una kiherehere, wanapeleka maneno, wanapeleka masimango, wewe usiombe wafukuzwe, omba wabaki, ili unapobarikiwa wajue kwamba yule unayemwabudu ana mamlaka na uweza. Yesu anachotaka ni ili Wayahudi waone ule utukufu wa Mungu, waone ile nguvu ya kimungu iliyo ndani ya Yesu. Kumbuka kwamba Yesu anasema ni kwa ajili ya mkutano huu. Mstari ule unaofuata 42, naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Hatuoni Yesu anajadiliana na Mungu. Hatuoni anaomba kwamba naomba umfufue, naomba umrejeshe pumzi. Tunaiona sauti yenye mamlaka. Hii sauti yenye mamlaka inasema, Lazaro, njoo huku nje. Yesu atakuita. Atakapokuita, hakuna atakayezuia sauti ya Yesu kufanya uumbaji katika maisha yako. Hakuna. Atakapokuita, zile baraka zitakuja. Atakapokuita, zile neema zitakuja. Ndio maana napenda kuwaambia watu kwamba usimdharau usiyemjua, kwa sababu kesho yake huijui. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye leo unamuona ni wa kawaida, yule ambaye unamuona hana mwelekeo, yule ambaye unamuona hana future, wewe umesoma, yeye hajasoma, usimdharau, maana kesho yake huijui. Kesho ya mtu inaweza kuwa yenye baraka na neema kuliko vile unavyoweza ukategemea. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Lazaro akaamka kutoka kaburini. Ile picha ya Lazaro anaamka kutoka kwenye kaburi, amefungwa sanda. Haijulikani nini kiliondoa ile harufu, haijulikani nini kilitokea kaburini, lakini tunachokiona ni Lazaro aliyekufa anatoka nje. Mungu atakapofanya muujiza, kuna namna atafanya watu wasijue nini kimetokea, lakini watajua kwamba umebarikiwa. Kuna namna Mungu atafanya kitu watu waone kwamba unasonga mbele. Yupo Yesu anayebadili jana yenye huzuni, jana yenye kilio, na kuifanya leo yenye neema. Usijali mama, usijali baba, usijali.
Wanapokupiga vita, wanakufanya usogee karibu na mafanikio yako. Unapoona vita ni kali, umekaribia kushinda. Ndio, mti wenye matunda ndio unapigwa kwa mawe. Mti wenye matunda ndio wenye kupata adha. Unapoona vita inainuka, jua kwamba yuko Mungu ambaye amekaribia kukubariki katika maisha yako. Usiku wa leo unapokaribia kumalizia, ni jambo gani gumu Bwana asiloliweza? Je, kuna neno lolote gumu ambalo ukilitazama kwa macho ya kibinadamu Bwana haliwezi? Mimi sioni jambo gumu mbele za Bwana. Sioni hata wale wanaotaka kudhulumu haki yako, mimi naona wakikulipa, kwa sababu Bwana atakwenda kusema nao. Kuna namna Mungu atawakumbusha. Iko namna. Wewe mama ambaye unajiona uko peke yako, usijali. Wewe baba ambaye upo kwenye mazingira magumu, usijali. Yuko Mungu aliyekuumba, amekuumba kwa sura na mfano wake. Wewe ni mtoto wa Mungu, tena si tu mtoto, wewe ni mtoto wa mfalme. Mungu katika ukimya wake kuna tumaini. Ukiona amenyamaza, anakaribia kukufikisha kwenye matumaini. Si kila kitu lazima Mungu aongee. Tunamuona Ibrahimu anaenda kumtoa Isaka, lakini Mungu yuko kimya. Ibrahimu mpaka anapanda mlima wa Moria, Mungu yuko kimya. Ndio, Ibrahimu mpaka anatengeneza madhabahu, Mungu yuko kimya. Ibrahimu mpaka anamlaza mwanawe, Mungu yuko kimya. Ibrahimu alipochukua kisu tu, Mungu akasema, Ibrahimu, nimeiona imani yako. Si kila mara Mungu anapenda kuongea. Kuna mara nyingine anapenda kunyamaza ili yale mambo yaliyopangwa yaendelee kutokea yenyewe katika baraka za Mungu na neema ambazo Mungu amekusudia zikufikie. Ukiona ukimya wa Mungu, usitake Mungu aongee sana. Mwisho wa ukimya wake kuna baraka. Haleluya. Kuna baraka. Wakati waimbaji wanajipanga hapa, Mungu wa mbinguni akubariki mahali popote ulipo, akufute machozi, akutoe katika kila kilio, akupe tumaini pale ulipokosa tumaini, akupe ujasiri ulipokosa ujasiri. Nakumbuka kesho ni siku maalum sana ya maombi. Mimi ninawakaribisha. Siku ya kesho tutakuwa na maombi ya pekee. Tutamimina mioyo yetu mbele za Bwana, na kwa hakika Mungu atatenda na kujibu. Kesho ni siku maalum sana. Wewe unayefuatilia, ikiwa uko katika mkoa wa Singida, karibu kesho tuombe pamoja. Njoo na rafiki yako. Watumishi wa Mungu watatangaza baraka kwa ajili yako, watatangaza ushindi kwa ajili yako. Waimbaji karibuni, na Mungu awabariki.
Parapanda itapolia, wafu wote watafufuka, na wale wote waliotenda mema watapata taji ya uzima, na wale wote waliotenda mema watapata taji ya uzima. Ndugu, kazana pale kwenye furaha ya ajabu, kuwachukua walio wake waliozishika amri zake. Kuwachukua walio wake waliozishika amri zake.
Wakati waimbaji wanapoendelea na wimbo huu na ukiendelea kuandaa moyo wako kwa ajili ya maombi ya pekee,
Ahadi yake
nikiendelea kukukumbusha kwamba mikutano yetu inaendelea bado. Mungu aendelee kukupa nafasi ya kuhudhuria hapa, akupe nafasi ya kuendelea kujongea hapa kila siku na kujifunza wema wake. Na kama nilivyosema, kesho ni maombi ya pekee. Roho wa Mungu ananiambia kuna kitu atafanya kwa ajili yako. Jumatano ya kesho ni kwa ajili yako. Nimuombe Mchungaji Kiberiti anapokuja hapa, waiteni katika wito wa pekee kumpa Yesu maisha yenu, lakini pia kuwatamkieni baraka katika usiku wa leo. Kuna jinsi Mungu atamtumia usiku wa leo kwa ajili yako. Kuna jinsi Mungu atanena nawe katika jioni ya leo. Wakati mchungaji unasogea hapa kuja kuwaita, kuwaombea baraka, ushindi, neema, Mungu wa mbinguni awabariki sana na asiwapungukie. Usiogope, usiogope. Asanteni sana na baraka za Mungu ziwe juu yenu. Karibu mchungaji.
Wakati wimbo unaelekea kuisha, niwaalike tusimame.
Waliozishika amri zake. Je, ndugu, utakuwa upande gani siku Yesu
Endelea kutafakari wakati wimbo unaisha ya kwamba maisha yako yako upande gani.
waliozishika amri zake. Kuwachukua walio wake waliozishika amri zake. Je, ndugu, utakuwa upande gani siku Yesu atakapokuja kuwachukua walio wake waliozishika amri zake? Kuwachukua walio wake waliozishika amri zake.
Asanteni sana waimbaji. Yuko mtu ambaye anasema jioni ya leo ninahitaji kutoa maisha yangu kwa Yesu. Wito umeendelea kutolewa hapa kila siku, lakini unasema ninahitaji kutoa maisha yangu kwa Yesu, ninatamani kubatizwa. Na siku ya kesho tutakuwa na ubatizo saa 4 asubuhi, tutakuwa na ubatizo mahala fulani, na wewe unatamani kubatizwa, hebu piga hatua hapa mbele tunapoenda kuomba pamoja. Lakini wakati huo, ikiwa kuna mtu anasema na mimi yako ambayo inaonekana Mungu kama amenyamaza kwangu, lakini bado sauti ya mtumishi wa Mungu leo imetukumbusha ya kwamba bado Mungu unapomwona yuko kimya, anafikiria lililo jema kwa ajili yako. Kwa hiyo katika jioni ya leo usikate tamaa. Yuko mtu ambaye amekata tamaa kabisa, huenda ni mtazamaji, usiwe na wasiwasi, endelea kuwa na imani. Lakini unatamani ya kwamba Mungu akutie nguvu jioni ya leo. Usiishie tu hapo ulipofikia, uendelee kuwa na uvumilivu, uendelee kustahimili. Kama ni hitaji lako, wewe uliyeko kule unatutazama na wewe uliyeko hapa karibu, utapiga hatua tutakapoenda kuomba. Basi wale ambao wanatamani kukabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo na kubatizwa, mtapiga hatua, mtakuja upande huu. Mnaweza mkaanza kusogea sasa. Sogea rafiki.
Yuko mtu fulani anahitaji kutoa maisha yake kwa Yesu? Yuko mtu fulani? Asante sana binti, Mungu akubariki sana. Asante sana, asante sana binti. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Hawa ni ambao wanajitoa, wako tayari kwa ajili ya ubatizo. Lakini wako ambao wanasema mimi ninahitaji Mungu afufue mambo fulani katika maisha yangu. Ameonekana kunyamaza, lakini afufue sasa, alete matumaini. Hata kama ni katika kukata tamaa, akuongezee nguvu, uendelee kuwa mvumilivu. Unayafahamu hayo mambo ambayo yamekukatisha tamaa. Umesubiri wenda mchumba kwa muda mrefu, umesubiri ugonjwa fulani kupona, hauponi, umesubiri jambo fulani. Wewe mtazamaji, kuna mambo mengi yanakusumbua, hauoni matumaini. Sasa Mungu anaweza kukupa matumaini. Piga hatua na wewe wakati tunaenda kuomba katika jioni ya leo. Mungu akusaidie. Kadri unavyopiga hizo hatua, ni hatua za imani. Omba kimoyomoyo, mwambie Yesu akusaidie. Mwambie tu Yesu nisaidie. Mtazamaji, endelea kumwambia Yesu akusaidie. Yesu wetu yuko tayari. Ikiwa alimfufua Lazaro siku 4, Lazaro akiwa kaburini, lakini baadaye Yesu akamuita. Yesu anaweza kuhuisha mambo yako. Mambo yaliyolala yanaweza kufufuka tena na yakawa hai. Mungu akutie nguvu. Mungu akusaidie. Yule ambaye anahitaji kubatizwa, piga hatua mbele zaidi. Ambaye anahitaji ubatizo, piga hatua mbele zaidi. Ni nafasi yako ya mwisho sasa tunapoenda kuomba. Yuko mtu mahala fulani? Yuko ambaye amesalia? Ikiwa yupo mahala fulani, piga hatua. Wakati naomba unaweza ukapiga hatua, uwe na amani. Fumba macho yako tunapoenda kuomba. Yesu Kristo, nina imani ya kwamba huko mbinguni unatusikia sasa. Unatazama kutano hili na unamtazama hata yule mtazamaji. Asante hata kwa neno lako kupitia kinywa cha mtumishi wako. Umetukumbusha ya kwamba haijalishi unaonekana umenyamaza, lakini bado unafanya jambo jema kwa ajili yetu. Tunaomba sasa katika masaa haya, wako watu waliopiga hatua zao mbele na wale wanaotazama kupitia Mahubiri TV, kuna mambo yanaonekana kuwa ni magumu, wamesubiri wakachoka, wameanza kukosa matumaini. Sasa ninaomba Yesu Kristo, rejesha matumaini kwa watu wako. Tunaomba sasa, ikiwa saa ya kuwasaidia imefika, njoo ulete msaada wa haraka kwa watu wako. Leta msaada wa haraka kwa yule mgonjwa, leta msaada wa haraka kwa yule mama, leta msaada wa haraka kwa yule baba, leta msaada wa haraka kwa yule kijana, kwa yule binti ambaye amechoka sasa. Bwana ukamsaidie. Tunatamani kuona watu wako ukiwasaidia na hatimaye wakalitukuze jina lako. Asante Yesu kwa sababu unaenda kutenda jambo. Lakini wako ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, tunawakabidhi mikononi mwako. Endelea kuwabatiza kupitia Roho wako Mtakatifu, na siku ya kesho tutakuwa na ubatizo. Hata kama kuna wengine wanasikia habari hizi wako mbali, popote pale walipo wanaotutazama, ukawasaidie. Kama kuna uwezekano wa kubatizwa katika makanisa huko waliko, Bwana ukawatie nguvu. Lakini hao waliojitoa hapa tunawaombea, na wengine ambao bado wapo wana sita sita, ninaomba Yesu, ikiwa kuna mtu ana sita sita, mtie nguvu. Ninamkemea shetani ambaye anakufanya kukata tamaa na ashindwe kwa jina la Yesu. Yesu, mpe nguvu yule rafiki, mpe nguvu yule dada, mpe nguvu yule kijana, mpe nguvu yule mama, afanye maamuzi kwa ajili ya ubatizo. Tunatamani kuona watu wengi wakikabidhi maisha yao kwako, maana kukabidhi kwao maisha yao kwako ndipo wewe utayakumbatia maisha yao na watakuwa salama mikononi mwako. Asante kwa ajili ya mahubiri haya, asante kwa ajili ya jioni hii. Sasa ruhusu watu wako tukapumzike usiku wa leo. Tembea pamoja nasi, tulete tena kesho. Wale watazamaji wafanye kupata nafasi tena ya kutazama mahubiri haya siku ya kesho, na wasikilizaji wote tukayasikilize vyema kwa utukufu wa jina lako. Tunajikabidhi kwako kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki sana. Wale ambao mnatamani kubatizwa, mtabaki maeneo haya kwa ajili ya maongezi. Endelea kufuatilia mikutano hii, fanya uamuzi wako kungali mapema wa kubatizwa.
Mungu yuko pamoja nasi, ataendelea kukutendea makuu. Mbarikiwe sana.
Unyankae 2022.
Ndani yako upo wito wako.
Ndani yako upo wito wako.
Unyankae 2022.
Naam, basi sisi tuseme nini ndugu mpenzi mtazamaji? Ndivyo mahubiri yalivyofika tamati kutoka katika somo la leo kwa mwinjilisti Mohamed Mgase, ukimya wenye matumaini. Naamini umejifunza kitu katika shida ulizonazo. Ukikaa kimya, basi kuna matumaini Mungu ameweza kuyaandaa mbele yako. Rafiki yangu, sema kitu kwa mpenzi mtazamaji kutokana na somo la leo.
Ya, tunaendelea kuwashukuru wale ambao wanaendelea kutupatia masomo haya. Mungu aendelee kuwabariki, na imani somo la leo limeweza kukubariki wewe msikilizaji. Nikukaribishe tena siku ya kesho majira kama ya tulioanza leo saa 12 mpaka saa 2 vipindi vyetu vitakuwa vinahitimishwa na Bwana aendelee kukubariki. Wapo watu waliotuma jumbe mbalimbali, tunaendelea kutambua uwepo wenu. Hatuwezi kusoma zote, lakini tunatambua kwamba umeweza kutuma ujumbe huo. Tunashukuru kwa kufuatilia na Mungu aendelee kubariki mahali popote ulipo.
Basi baada ya kusema hayo, ndugu mpenzi mtazamaji, tukutakie usiku mwema, tukukaribishe tena siku ya kesho. Mungu aweze kukubariki. Wako mtangazaji Jafet Tweve, Mahubiri TV.
Nami nimerusiana Mafuru kutoka Unyankae, Singida.